Unashangaa watu wengine wanafanikiwa, wengine hawafanikiwi. Siri ni namna tunavyotumia muda wetu. Kila mmoja hapa na masaa 24. Unatumiaje masaa yako 24? Mwingine anachagua kwenda vijiweni, mwingine anachagua kutazama filamu, mwingine anachagua kulala. Lakini yule anayejua kwamba muda ni kama fedha, ninaweza nikawekeza, basi mtu yule anajitengenezea ratiba anaifuata. Unaweka muda na namna utakavyoiongoza siku yako. Nasema kila siku ya Mwenyezi Mungu, kama siumwi, kama niko katika mazingira ya kawaida, tamka saa 9. Nikisha kuamka saa 9, nitasoma saa 1, nitasali nusu saa au nitasali saa 1, nitafikiri kuhusiana na mipango saa 1, alafu unashangaa saa 12 unaenda katika mambo ya Kaisari. Kama umeajiriwa, unafanya zile kazi za kuajiriwa. Ule muda wa asubuhi umekwisha kuutumia, alafu muda ule wa usiku unasema kabla sijakwenda kulala nitaingiza kitu fulani ambacho walau siku ya leo isiwe imepotea. Unaweza ukasikiza hata hotuba za watu waliopita kwa sababu utakuwa umechoka choka. Unaweza ukaweka hapo watu fulani ambao maisha yao yanaakisi maisha ya Kristo, unawasikiliza wale. Unasinzia, kuna kitu umekipata.